Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa chanelo yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni chanelo yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda, hata vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 1 mwezi Januari mwaka wa 2025. Lakini mbele ya yote nawatakia wapendelevu wote walio watazamaji pia wasikilizaji wa channel hii Kuna Nini News, heri ya mwaka mpya kwenu nyote, mwaka wa 2025. Mwaka huu tunaupenda uwe wa amani na usalama kati yetu, baraka na mafanikio kwa kila mmoja wetu. Asante. Nini basi tunakuandalia leo? Askari 13 wameweza kuhukumiwa kifo kati ya 17 ambao waliweza kuhukumiwa siku ya Jumanne ya tarehe Disemba 31 mwaka wa 2024 huko Lubero. Kulikoni? Tega sikio, naomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Wewe ambao bado hujasubscribe, naomba usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usikose kushare, yaani kupartager kwa wengine. Naam, ikumbuke kwamba siku chache zilizopita, ikiwa ni mapema wiki hii tarehe Disemba 30 mwaka wa 2024, tuliwatangazia kuhusu mahakama ya kijeshi jijini Butembo kufungua rasmi kesi ya hadhara dhidi ya askari 23 wa jeshi la taifa FARDC ambao waliweza kuzuiliwa na mahakama ya kijeshi kuanzia mwanzo wa mwezi Disemba mwaka wa 2024 baada ya kuanzishwa kwa mapigano yanayohusisha jeshi la taifa FARDC na RDF, jeshi la Rwanda, waliojifanya kuwa wapiganaji wa M23 katika maeneo ya kusini mwa wilaya ya Lubero. Kesi hiyo ya hadhara ilianza rasmi Jumatatu ya tarehe Disemba 30 mwaka wa 2024 kwenye manispaa ya Lubero, maskani ya wilaya hiyo, takriban kilomita 50 kutoka eneo kunakoendeshwa mapambano. Askari yao 23 waliopandishwa kizimbani walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa mengi, mkiwemo makosa makubwa yanayofananishwa na yale ya jinai, tukizungumza mfano makosa ya askari kukimbia adui na kumwachia eneo, yaani askari kukimbia vita. Pamoja na hayo, askari walituhumiwa kwa makosa ya kutoweka kwa risasi za vita ambazo hazikujulikana wapi zilikuwa zinapelekwa, isijulikani ikiwa ni kwa adui au sehemu zingine. Na ikiwa haitoshi, kuna vile makosa ya kutaka au kutarajia kubaka wanawake. Na nne, kulikuwa makosa ya wizi. Cha ajabu, kupotea kwa silaha ambazo hazikujulikana wapi zilikuwa zinapelekwa, ikiwa ni kwa adui au la, haikujulikana. Kulikuwa ukiukwaji wa maelekezo ya kijeshi vile vile, na hatimaye hao walituhumiwa kuhusika na mauaji ya raia. Siku ya kusikilizwa kwa watuhumiwa hao kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kujitambulisha kwao, ili kila mmoja ajulikane yeye ni nani na wapi anakotoka na nini anachokifanya na wapi anaishi. Siku yake ya pili ambayo ilikuwa ni Jumanne ya tarehe Disemba 31, kesi iliendelea, na kwa mwisho siku hiyo hukumu ilitolewa kwa wale waliokutwa na hatia. Kutokana na kesi hiyo, askari 17 waliweza kuhukumiwa. 6 hawakupatikana na hatia yoyote ile, nao wakaachwa huru, na mmoja kati yao akapelekwa mahali pa kufanyiwa tena kazi au kusikilizwa upya na mahakama ya kijeshi ya Butembo ambayo ndiyo ilikuwa inaendesha kesi hiyo. Kati ya waliohukumiwa, askari 13 walihukumiwa kifo kutokana na makosa ya mauaji, uporaji wakati huu wa utawala wa kijeshi au kuzingirwa kwa mikoa pamoja na kukimbia adui. Na askari wanne upande wao walihukumiwa, wamoja miaka 2 na wengine miaka 10 kwa sababu ya kuharibu risasi za vita, kukiuka maelekezo na kwa mwisho kuhusika na wizi wa kawaida.
Aliyetupa habari hizi ni msemaji wa operesheni Sokola ya kwanza sehemu ya kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Luteni Kanali Mak Hazukay, chini ya uongozi wa Jenerali Bruno Mandevu anayeongoza operesheni za kuwasaka adui RDF, jeshi la Rwanda na M23 kwenye operesheni za mapambano ya eneo ya kaskazini. Mwisho wa habari zetu mchana mwa Jumatano leo siku ya tarehe 1 Januari mwaka wa 2025. Usiondoke kabla ya kusubscribe, kulike na comment na hatimaye kushare kwa wengine. Hii itatupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Hii ni Kuna Nini News.